Yangu mimi ni mafupi sana, yapita kama umande litoka kwa jua, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa, nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Shalom, shalom. Apewe sifa Yeshua, asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunazidi kupiga hatua nyingine katika safari yetu ya wokovu, na iwe amina, kwa kuwa yote tuyatendayo ni kwa mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Nataka tuzidi kujifunza utakatifu. Nataka nieleze jambo dogo hapa. Mimi siku zote nitahubiri na kitu kitakacho nadhani ni kati ya wahubiri wadogo sana ambao nitataja sana, mahubiri yangu yatakuwemo jehanamu nyingi sana na ufalme wa mbinguni, na yote nitakayoyasema siku zote utakazoniona niko ninahubiri ni ufalme wa mbinguni tu. Yaani hicho ndo kitu ambacho ndo, yani ni kuambia watu tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Hiyo peke yake tu, hakuna jambo zaidi ya hapo. Maana naona yote kuwa kama mavi. Mimi kama Paulo naona yote kuwa kama mavi, kwa sababu dunia ni kujilisha upepo na ni ubatili. Ubatili na maana yake dunia sio ni tumaini duniani ila Kristo peke yake. Sioni tumaini duniani ila Kristo peke yake. Sioni injili yoyote itakayomwokoa mwanadamu dunia nzima ila utakatifu peke yake. Na sioni kitakachomwepusha mwanadamu na ziwa la moto wa milele, moto uwakao na kiberiti, ila tu mwanadamu huyo atubu dhambi zake, awe mwenye haki na mtu wa kweli, mtu mkweli tu. Mungu ni kweli na haki, vikikaa ndani yako basi ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Kwa nini Mwokozi Yeshua wa Nazareth alisema ya kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani yenu? Ni kwa sababu ufalme wa mbinguni ndio Roho Mtakatifu. Kilicho ndani yako ndio kitaamua utakakokaa. Niwaambie kwa nini nasema mtu akiwa na Roho Mtakatifu ataingia mbinguni. Ni kwa sababu unaona huu mwili ukitoa sasa hivi huna Roho Mtakatifu, uko aje? Ukitoa huu mwili kama huna Roho Mtakatifu, ukatoa huu mwili utabaki na roho peke yake. Kwa hiyo kijazacho hiyo roho yako ndio kitakachoamua utakako kwenda. Kijazacho hiyo roho yako, ikiwa ni dhambi, niliwaambia dhambi ni roho. Maana si dhambi ni shetani. Shetani ni nani? Shetani ni roho inayopatikana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uko wapi? Ndio huu tu hapa. Nikitembeza hivi, hiki kidole changu cha rohoni kinatembea. Sio kwamba kwa rohoni ndani, msidanganyike. Ulimwengu wa rohoni ni huu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo se sai kori bai try my try my try rabi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kilicho ndani yako hicho ndio kitakachoamua utakakokaa. Neno la Mungu likuwa limejaa ndani yako, huyo ndio Roho Mtakatifu. Ikiwa imejaa ndani yako ukalipuka kwa lugha, yaani neno la Mungu likijaa ndani yako, huyo ndio Roho Mtakatifu. Alafu sasa Mungu aliye mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa milele, akiona neno la Mungu limekujaa sana, huwa anakupatia kabila la mbinguni kama zawadi. Hiyo kabila la ufalme wa mbinguni ndo utaanza le bre sadrai masi la itararai dasai. Hiyo ni kabila moja, pengine umependeza uishi kwenye kabila hilo. Ama mwingine pia atajazwa neno la Mungu kabisa, Na anapendeza ufalme wa mbinguni alivyojazwa na anaishi hilo neno la utakatifu. Na mbinguni wanachukua zawadi ya kabila lingine, la taifa nyingine, anapewa re se re drese le drese mese le keri masai le le mesi. Utaona mwingine anapewa hari hasi hari masai ku pai kai ti mai ri ti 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 sai kai mai rai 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 si hu pai kai tai. Yaani makabila yatagawanywa, lakini sasa wewe kwa wewe kuvutia mbingu ione ni vyema sana huyu mtu akaja kuishi pamoja nasi, ni kuliishi neno la Mungu la utakatifu, ni kuliishi. Na hilo neno unapolisikia uwe na imani juu yake ya kwamba neno hili ni kweli na ni adhama, litatendeka juu ya maisha yangu. Mosi masriadra haya masi. Ukilisikiliza lipokee kwa moyo wa ujasiri ya kwamba neno la Mungu li hai, ni upanga unaonichonga, unaonikata kata kuwili, ukinifinyanga upya. Alafu ukiona neno la Mungu linakupa uoga wa Mungu na linakufumbua ufahamu wako kuhusu Mungu, hilo ni neno la kweli na litakupeleka mahali pa kweli. Haleluya. Mahali pa kweli inamaanisha litakupeleka mahali pa Mungu. Yaani ukiona neno la Mungu linaweka uoga wa Mungu ndani yako na linakufumbua ufahamu, that is the word of God. Maana tunaona malaika kwenye kitabu cha Ufunuo wanasema, malaika mmoja akapita angani akasema, fear God, muogopeni Mungu. Mwingine akapita akasema, licheni jina la Mungu maana hukumu yake imekuja. Rebrisai glory masi. Hiyo ni vitu viwili ambavyo ukivifanya vitaingia katika ufalme wa mbinguni, utaingia. Alafu mwingine akasema msipokee hiyo chapa. Yaani ina maana msikubaliane na upotovu wa dunia, msikubaliane na ule uovu ambao umeifunika dunia. Ndio msipokee chapa ya mnyama wala msimsujudu huyo. Yaani ina maana msujuduni Mungu na kumcha, maana hukumu yake imefika. Yaani msujuduni Mungu na kumcha, maana unyakuo wake umefika. Hatetetetetesika horibabasei ladris masi, maana hukumu yake imefika. Muogopeni Mungu na haki yake, ikubalini utakatifu wake. Usitake chochote kwa Mungu ila uokovu tu. Utaona makubwa ndani ya maisha yako. Aya sika la maindasai. Usitake chochote. Nikiishi ni Kristo, kufa ni faida. Hiyo ndio imani ambayo inaitakikana sasa hivi na hata zaidi ya hiyo. Majira tunayoishi ni majira ambayo mwenye haki anauawa kama mbwa. Ni majira ambayo mwenye haki hatakikani duniani. Yaani kwa sisi wenye haki kuwepo duniani tunakuwa na nafasi ndogo finyu zaidi, na tunakuwa kwamba ni muda wowote dunia inatufuta, muda wowote wabaya wanatuua. Haleluya, haleluya, hasimasia. Muda wowote wabaya wanatutukana, wanatudhihaki sisi watakatifu. Ndio maana nawaambieni hakika kweli maandiko hayakudanganya yaliposema ya kwamba watakapo watukana na kuwadhalilisha kwa ajili ya jina langu, furahini, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Moli bras masi. Kwa nini unahuzunika? Kwa sababu umetukanwa, kwa sababu umeambiwa kwamba wewe unaabudu mwanadamu, kwa sababu umeambiwa ya kwamba mimi siwezi nikakasirika kwa sababu mtu ameniambia ya kwamba wewe ni Yesu wa Tongaren, sijui wewe sijui ni upuuzi. No, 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 no. Siwezi kasirika. Imempasa mwenye dhambi amchukie mtakatifu. Lakini sisi hatutalipa chuki. Usilipe ubaya kwa ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Namaanisha kama mtu amekudhuru, afadhali kaa mbali naye na umsamehe rohoni mwako. Haleluya. Hata yeye mwenyewe asipokusamehe, maandiko yanasema wasameheni wenzenu, mkiwasamehe wenzenu Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Yaani haimaanishi hata ukimsamehe, ukimwachilia rohoni mwako, Mungu atakusamehe wewe. Kama yeye bado atakuwa amekukasirikia, Mungu atamkasirikia yeye, sio wewe. Wewe tayari umeshakimbia hiyo dhambi. Ndio maana ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wengi wa dunia hii sasa, wale wanaosema ukweli wameokoka kwa sababu wanaogopa jehanamu. Yaani wanajifunza sana, ndio maana shetani akagundua watu hawa wanaogopa sana jehanamu. Kwa hiyo akakuja na uongo kwamba Watu wakaanza kusema kwamba siri, sijui mchawi alikuwa mchawi akaja akaokoka, hasa anatoa siri za kuzimu. Hiyo ni mfumo wa shetani kulidanganya kanisa. Haleluya, glory. Maana kanisa litachukua muda mrefu linajifunza kuhusu shetani kumliko Mungu. Kile kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ushetani ukimjaa atajifanya na wafundisha mbinu za kumshinda shetani. Shetani anajua usipojifunza kuhusu Mungu, ukajifunza neno la Mungu na utakatifu, huwezi ukamshinda. Hata ukajua mbinu zake huwezi ukamshinda. Ndio maana nawaambia jihadharini na watu ambao wanatoa ushuhuda kwamba ni walikuwa wachawi wakaja wakaokoka. Jihadharini nao, achana nao kabisa, hawana uokovu. Maana angeokoka angechukia siku zake za uchawi. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba mimi nalikuwa mkosaji wa kanisa. Hata hakutaja, yani alisema nalikuwa tu mkosaji. Hakutaka kabisa kuhusika katika kutaja mambo machafu aliyoyafanya. Hawa sasa sijui ni ushuhuda. Kitu kinachoua kanisa pia ni ushuhuda. Usikuwe mwepesi wa kutazama tazama maushuhuda mama, itakusaidia nini? Kwa sababu mimi nimeshuhudia, oh, Mungu ameniokoa. Nilikuwa nimeanguka kwa mtoni, Mungu akanitoa, nikatoka nje, nikaanguka nje, nikaamka, Mungu akaniamsha. Sasa itakusaidia nini? Lakini nikikwambia neno la Mungu ni uzima, Kristo akiishi ndani yako utabubujikwa na uzima ndani yako. Si imekusaidia? Ukimwamini Mungu ndo uzima utakujilia kwa utukufu mwingi na rehema. Nimekusaidia kuliko kukuambia shetani, maagent wa shetani, maagent wa kuzimu, maagent wa kuzimu, uchawi, maagent wa kichawi. Alafu taifa ambalo limefungwa sana ni Tanzania kwenye nira za kipepo namna hiyo. Na pia shetani ameweza kuivamia Promova, akaanza kupeperusha upepo mchafu wa kutoka jehanamu. Kwa hiyo usiogope kuingia kuzimu, bali mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, akili. Sikiliza tu. Maandiko, amri kubwa ilikuwa mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, ya kwanza, akili yako yote, ya pili, fahamu zako zote, ya tatu, na umpende na nguvu zako zote, ya nne, alafu na umpende mwenzako. Jirani yako ni mtu yoyote tu utakayekutana naye aliye na uhitaji. Jirani yako ni mtu yoyote tu utakayekutana naye ambaye Mungu atakupa umsaidie. Umpende mtu yoyote anayeitwa binadamu, wala usimfikirie mabaya, wala usiwe na husda, wala usiwe na chuki, wala usiwe na uonevu aina yoyote kwa mtu yoyote aliye mwanadamu, awe ni nani, awe ni nani, awe ni maskini, awe ni fukara, awe ni tajiri. Haleluya. Awe amevaa mavazi ya thamani kubwa, awe amevaa mavazi ya kuchanika. Mtu yoyote aliye. Haleluya. Haleluya wapendwa. Ngoja nikusomea hapa kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi mlango wa 16 mstari wa 11. Maandiko yanasema utanijulisha njia ya uzima. Ngoja tu hapo kwanza. Utanijulisha njia ya uzima. Kwa hiyo unachohitaji ndani ya maisha yako sio kujua sana shetani, wala sio kuombewa, wala sio kutabiriwa mema, wala sio kila wakati kufanya nini, sio kufunga na kuomba na kukesha. Utanijulisha njia ya uzima. Haleluya, glory. Njia ya uzima ni nini? Maandiko yanasemaje kuhusu njia? Isaya anasema kutakuweko na njia iitwayo utakatifu iendayo Sayuni. Hiyo ndio njia iendayo Sayuni. Kwa hiyo utanijulisha njia ya utakatifu. Unaona, huu ndio wokovu wa kweli. Utanijulisha njia ya utakatifu.
Enda soma Isaya 8:35 ama 35:8, 35:8. Utapata njia, enda some hapo. Utapata njia ya utakatifu, njia kuu iitwayo utakatifu iendayo Sayuni. Wapitao wajapokuwa wajinga hawatapotea. Kwa hiyo tena pia njia imetajwa wapi? Maandiko yanasema upatane na ndugu yako kama bado mngali njiani, katika Mathayo. Inamaanisha usife wala unyakuo usikupate kama bado umembeba mtu kifuani pako. Afadhali umsamehe, ndio kupatana naye. Kupatana na ndugu yako, ndugu yako ni nani? Mwana wa Mungu ni ndugu yako. Sasa watu wanasema ndugu yako ni yule ambaye unaishi naye. Hiyo ni tafsiri ya juu. Mtu ambaye unaishi naye unaweza ukamkosea mtu, ukamuomba msamaha akakataa, ama ukamkosea na tena hutawahi muona maishani mwako. Unachotaka ni kumwachilia wewe na kuomba Mungu au amwezeshe akusamee. Siku moja unaomba hivyo na unaomba Mungu nisamee. Yaani toba ni nini? Toba ni ukishajua kitu ni mbaya unakiacha kabisa, tena hukirudii. Yaani toba ni kutokurudia matapishi. Usiwe kama mbwa. Maandiko yanasema watu hawa ni kama mbwa, wameyarudia matapishi yao. Haleluya, glory. Yaani ni mtu ambaye amerudia dhambi zake chafu za zamani. Oh, rabasika. Njia ya uzima, kupatana na ndugu yako mngali njiani. Ndugu yako ni Kristo, Yesu Kristo ni ndugu yako. Maandiko yanasema akamwambia yule Mariamu Magdalena, nenda kawaambie mitume, mimi naenda kwa baba yangu ni baba yao, Mungu wangu ni Mungu wao. Nenda kawaambie ndugu zangu, ndugu zangu alioita ndugu. Kwa hiyo patana na ndugu yako inamaanisha patana na Mwokozi wako. Sema na Mwokozi wako akusamehe dhambi zako. Na unasema kwa kufuata maandiko. Kusema ya rohoni ni tofauti na ya mwilini. Ndio maana nawahurumia wale ambao wanaenda Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu, mimi nimekubali, nimeamua kuokoka, nimetubu madhambi, nimemamazika. Haikusaidii, you are wasting your time. Jesus is not there, he is not listening. Mungu hasikii. Petro angesema, Yesu Kristo, nisamehe, nimekukana. Nimekukana mara tatu, unihurumie. Nimekubali wewe ni Bwana na Mwokozi. Angesamehewa. Maandiko yanasema Petro alitoka kaenda mahali, na hata ukitazama tu katika hizi tu ma acting hizi, unaona Petro alitoka kaenda mahali akalia kwa uchungu, akasema Bwana unisamee, Bwana unirehemu, toka moyoni mwake. Ukiona machozi yametoka, jua ndani kumeathirika. Ndio maana ukimhubiria mtu, ukiona mtu anaanza kuhisi utukufu wa Mungu, anaanza kumchukulia Mungu tofauti, ndani kumeathirika, yani na maisha ndani, ndani injili imeingia ndani. Ndio maana wewe mtu akikutusi vibaya ndani, akikutusi matusi yanaingilia hapa ndani, inaathirika, machozi yanaanza kutoka. Machozi yanaonyesha hisia za ndani. Ndio maana wakati mwingine utamhubiria mtu na ataanza kulia machozi, kwa sababu ndani kuna hisia, yani ndani, ndani, ndani huyu Mungu ameanza kuingia, ameanza kutengeneza ndani. Ndio maana maombi yako, ukianza kuona maombi yako yanatokwa na machozi, unaanza kutokwa na machozi, jua Mungu ameanza kufanya toba ndani yako. Sasa shikamana na huyo Mungu kabisa. Ama ukiona unasikia huzuni na unaanza kuomba, basi Mungu safari ya kwanza ya wokovu, yani level ya kwanza ya wokovu ni huzuni. Huzuni ya Kristo. Unaanza kuona huzuni imekuingia. Huzuni imekuingia. Ndio maana ukiwa mtumishi, utaona mtumishi anasema nilihisi huzuni kiasi cha machozi yananitoka. Hiyo ni huzuni ya Kristo. Huzuni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta huzuni kwanza. Mungu analetaga huzuni kwa unahuzunikia dhambi zako. Unahuzunika. Unahuzunikia dhambi zako.
Ukisha huzunika, unaanza kuzitubu. Ukisha tubu, sasa kuna kuja na huruma na kiu ya neno. Sasa unaanza kula neno, unalijaza ndani yako, kisha Roho Mtakatifu anakujilia. Ukiona injili inahubiriwa na unahuzunika, it is true. Mungu ni mkuu, mwenye rehema kwako, Baba wa milele. Kwa hiyo huzuni ya Kristo ni ya maana sana katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo lazima hivyo, utanijulisha njia ya uzima. Mwana wa Adamu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ni nani? Maandiko anasema neno la Mungu alifanyika mwili, tukauona utukufu wake, akakaa pamoja nasi. Na huyo neno la Mungu aliyefanyika mwili akasema, mimi ndimi neno la uzima, mimi ndimi njia na uzima na kweli. Haleluya, dresaya hori masia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mo rababasika rababasia horaka mamasi drasaya, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo njia ni nani? Ni neno. Neno aliyefanyika mwili alituambia yeye ndiye njia. Sasa utanijulisha neno la uzima, ndo utanijulisha njia ya uzima. Njia ni neno la Mungu. Maandiko nawahurumia sana, kama niliona kikosi kazi wanashikilia sana kwamba ulizeni mapito ya simameni mkaulize mapito ya zamani, njia waliopita baba zenu. Sasa mtu anatafsiri kwenye namna za juu sana, lakini inamaanisha simameni, simameni mkaulize mapito. Mapito ni matendo, mkaulize matendo ya baba zenu, mkaulize njia ya zamani. Haleluya. Njia ya zamani inamaanisha mkaulize mafundisho ya zamani, mafundisho ya baba zenu. Hivyo ndo ilivyo. Tafsiri ya rohoni ndo hiyo. Utanijulisha njia ya uzima. Njia ya uzima, njia ni mafundisho. Ukiona Biblia ndani, ukiona tu mahali popote kwenye Biblia maandiko amesema njia, ni mafundisho. Kama Isaya anasema, na pale kutakuwa na njia kuu iitwayo utakatifu. Inamaanisha na pale kutakuwa na mafundisho makubwa sana yaitwayo utakatifu. Ukiona Biblia mahali imesema njia, ni mafundisho. Kwa hiyo sasa Kristo mwana wa Mungu Yeshua wa Nazareti aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, yaani mimi ndimi mafundisho, kweli na uzima, mimi ndimi mafundisho. Maana neno la Mungu ni mafundisho. Kwa hiyo utanijulisha njia ya uzima. Kwa hiyo kitu ambacho unahitaji kabisa ni njia ya uzima. Kitu ambacho unahitaji maishani mwako ni uijue njia ya uzima. Haleluya. Utanijulisha njia ya uzima. Kwa hiyo kile ambacho moyo wako unakihitaji sana ni kujulishwa njia ya uzima. Kile ambacho moyo wako unahitaji sana ni kujulishwa njia ya uzima. Kile ambacho maisha yako yanahitaji sana, sio kwamba unahangaika maishani, umemkosa Mungu tu akupe kuridhika na utaua. Njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Yaani mtu ambaye anamtafuta Mungu na ameokoka kwa namna nzuri, sio mlokole tu, sio mlokole wa kawaida. Ni mtu ambaye amejikana na yupo radhi kuviacha vyote vya dunia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na yupo radhi kujitwika imani na kuudharau ulimwengu, na akagairi makosa na dhambi zake. Huyo ni mtu ambaye mbele za uso wa Bwana mna furaha, mfano wa Daudi. Daudi anasema nalifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Tunaona manabii na mitume walifurahi mbele za uso wa Bwana. Maandiko anasema usiwe mwepesi wa kutoka mbele za uso wa Bwana, maana mna furaha na faraja. Haleluya. Unaona Wayahudi wanamfuata Kristo mpaka msituni kule, wanakaa naye siku tatu hawajala.
Ni kama tu kufunga siku 3 hawajala kule mlimani, ndo akageuza mikate, sijui mikate ikawa mingi na samaki wakawa wengi. Ni kwa sababu walifurahi sana kuwa mbele za Bwana, walijawa na furaha ya ndani ya moyo wao, walikuwa na amani na upendo wa Kristo. O trabasika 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 o rabasika rabasika kuri masaida, furaha tele. Na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Mkono wa kuume ni nini? Stefano anasema, tazama nikamwona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Yaani ina maana mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Na hapa maandiko anasema, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Mema ya milele ni nini? Tunajua kitu chochote cha dunia sio cha milele. Iwe magari, iwe nyumba, au watoto, iwe sijui watoto, iwe mke, iwe nini, sio cha milele. Lakini tunasema kuna mema ya milele. Yaani katika mkono wake wa kuume, na tunamuona Stefano anasema mkono wa kuume amesimama Kristo. Yaani katika Kristo kuna mema ya milele, kuna tumaini jipya la milele. Wale waliovunjika moyo, wale waliovunjika moyo, wale waliokata tamaa, waambie wenye huzuni, Mungu wetu atawaondoa huzuni wao. Waambie wanaotokwa na machozi, Mungu wetu atayafuta machozi yao. Waambie wenye kukata tamaa, Mungu wetu atawapa moyo mpya, tumaini jipya. Waambie walioanguka, Mungu wetu atawainua nao watasema tena. Waambie wote wanaoomba, Mungu wetu atayajibu maombi yao nao watakuwa na furaha. Huo ndo mema ya milele, ndo hayo. Mema ya milele ni msaada wa milele, ni kusudi la milele, ni kusudi la mbinguni. Yaani ukiona ya kwamba dunia inakaa kama wewe ni msafiri. Duniani sisi ni wasafiri na tunasafiri kutumia chombo juu ya bahari. Maana maandiko yanafananisha dunia kama bahari. Kwa hiyo tunasafiri juu ya bahari, na unajua kuna mawimbi makubwa baharini yanajitupa huku na huku. Na sasa tukisafiri kwenye chombo kama vile inaitwaje, kama vile mashua kwenye bahari juu, na kuna mawimbi mazito sana ya baharini, tunavumilia hayo mawimbi. Huwezi ukianguka, ukitoka tu juu ndani ya mashua utaanguka baharini, na kwa uhakika utakufa. Hutaishi bali utakufa. Ndio maana maandiko yanasema mtu akijawa na neno la Mungu hatakufa bali ataishi. Hawezi akafa, ataishi. Lakini mawimbi yanarukaruka hivi. Yaani inamaanisha ukiokoka lazima utajaribiwa, ukiokoka lazima mambo mengine yatakuja mapya ya kukuzuia. Yaani ukiokoka ndo unaanza vita mpya na shetani. Shetani anajua kwamba huyu amemgundua Mungu wake yupo na huyu anataka kuniacha. Kwa hiyo utaanza kuona vita na backlash. Backlash itakuwa nyingi sana. Kutakuwa na vita sana sana, kutakuwa na vita kwenye wokovu, kutakuwa na majaribu, kutakuwa na setbacks, lakini don't worry because your God is more powerful than the devil. Hallelujah. Usijali na vitu vya dunia, usijali na vitu vyovyote vinavyokuumbisha. Mungu ni mkuu kumliko shetani, na hilo litabaki kuwa milele milele hai. Mungu ni mkuu kuliko shetani. Kwa hiyo riba sidre saila drise braisa idrise braisa idrise. Mungu ni mkubwa kuliko shetani. Kwa hiyo mawimbi ya ibilisi yajapokuwa mengi, safari ijapokuwa ndefu, nitafika Sayuni kwa imani na utukufu. Nami nitamwambia Mungu, nipe taji, nipe taji duniani, nimeteseka sana kwa ajili ya imani. Mungu atafurahia sana, atajishindia shujaa. Malaika watakuwa tu wakitabasamu tabasamu, wanakuona wewe mwenyewe umeshangaa mandhari ya mbinguni yalivyo. Mbinguni ni mrembo, mbinguni ni mrembo wa ajabu. Mbinguni haiwezi kulinganishwa na urembo wote wa dunia, majumba yoyote ya kifahari, hata Uchina, Marekani. Mbinguni kwanza kuna urembo wa ndani kwanza.
Yaani inamaanisha mbinguni hamna mawazo, hamna chochote, hamna chochote. Mbinguni ni mema, mbinguni hakuna kufa, wanyama wala wanadamu wanaishi milele na milele. Mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna miziki, kuna kucheza mbinguni, kuna furaha nzuri sana mbinguni. Hakuna furaha ya dhambi kama kwenye madanguro na vituo vya pombe. Hapana, huko hamna pombe. Huko kuna vitu vizuri tu, kuna vingine vya duniani vitakuwa ni kama vile machungwa na nini, kuna vitu vitakuwa huko. Lakini kuna vingine zaidi vya mbinguni, kuna furaha, kuna amani. Lakini amani hiyo inatoka ndani kisha nje. Yaani huna mawaa wala makunyanzi. Lakini kwa wewe kufika huko, lazima ujikane mambo yote. Lazima uone ya dunia kama sio kitu, alafu ya mbinguni kama ni kitu. Maandiko yanasema tutumainie yasiyoonekana bali sio yaonekanayo. Yaani tusitumainie vitu vya dunia, ni vya kitambo kidogo, tutumainie ule uzima wa milele. Huo ndio wokovu. Haleluya. Yaani unaweza ukaamini kweli. Nimerekodi sasa hivi clip 200 zinazungumzia tu wokovu, sio utakatifu, wokovu. Nitaanza kuzungumzia utakatifu deeply, lakini ni wokovu tu. Alafu pia nitazungumzia utakatifu clip nyingi, nikuje nizungumzie tumaini na unabii, kisha naacha kuhubiri. Haleluya. Hosi karabasika. Mkono wa kuume utanijulisha mema. Maandiko anasema kwenye Wakorintho wa pili 1:3. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3. 2 Corinthians chapter 1 verse 3. The Bible says, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yeshua Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Kristo Yeshua, Baba wa milele, Mungu wa faraja, Baba wa rehema. Kwa hiyo Mungu ni Baba wa rehema. Rehema ni nini? Rehema ni neno kubwa sana katika wokovu. Rehema iko ndani kwanza huzuni. Baada ya huzuni unaongeza huruma. Baada ya huruma unaongeza msaada. Hiyo ni rehema. Yaani huzuni unahuzunikia kwa ajili ya dhambi zako. Huruma, Mungu anakuhurumia kwa ajili ya mateso ya dunia na dhambi zako na kuanza kukusafisha. Akisha kusafisha anaanza kukusafisha kwa kukufundisha neno la utakatifu. Akisha kusafisha na anakupa msaidizi, na natumai mnamjua huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu unakuwa sasa umepata rehema. Umeona rehema venye ni kubwa, sio hivi vitu ambavyo watu wanajifanyisha fanyisha makanisani mwao. Hizo ni ibada zenye kutungwa mitungo ya binadamu, ni ibada zenye kibinadamu ndani yake, hazina uungu ndani yake. Kwa hiyo kuna ibada nyingi, kuna ibada mara mbili, kuna ibada za wanadamu na kuna ibada za Mungu. Wanadamu wanadhani kwamba wanamfanyia Mungu ibada, kumbe wanamkasirisha. Wewe unadhani kwenda Jumapili kanisani umesuka nywele na umevaa nguo za kikahaba unamfurahisha Mungu kwamba umemwabudu, kumbe unamkasirisha. Wewe unadhani kuingia kanisani umejipaka mapambo na una waume watatu kwamba ndio unamfurahisha Mungu, kumbe unamkasirisha. Wewe unadhani kunena kwenye lugha za ribaganda ribazeria riba baba bozaya ribaganda ribashande manda ndio unamfurahisha Mungu, kumbe unamkasirisha. Kwa hiyo kizazi cha leo kinafanya dhambi mbele ya madhabahu, kinafanya ninyi na maashera hakuna tofauti. Kizazi cha leo na wale maashera miungu ambao watu walikuwa wanafanya god of fertility, people were doing sex before in front of the altar. Hallelujah. They were defiling, immediate defiling the altar. Watu walikuwa wanashiriki mapenzi juu ya madhabahu. Na ndio hivi leo. Kwa sababu kama unaenda kanisani unaonyesha kifua chako, what do you expect?
Ni kama tu mbwa asivyokuwa na mavazi, ndo ninyi. Mungu alikata ngozi akawavisha. Tunajua ngozi ya kwanza rohoni aliwavisha mavazi ya utakatifu, aliwavisha nguo mpya za utakatifu. Yaani inamaanisha Adamu alitenda dhambi akavishwa nguo. Akatubu akavishwa nguo. Inamaanisha wewe umetenda dhambi, utakapotubu utavalishwa nguo mpya ambayo ni utakatifu. Na hata duniani tuna nguo za kujisitiri. Wewe unaonyesha kifua chako. Who want to see your breast? Kanisani kwangu huwezi ingia namna hiyo. Nimekubali kumhubiria mtu mmoja, lakini nihubiri ukweli kuliko niwahubirie maelfu. Nimekubali miaka nenda miaka rudi, niko committed na huyo mmoja tu. Naamka asubuhi, naingia ibadani, nahubiri, naomba na huyo mmoja, hata peke yangu tu. Mimi kuna muda nilikuwa nimesema, kwa sababu nilipoanza kuhubiri injili hii nikaona kuna pingamizi nyingi, nikadhani ai, kuna mtu ataokolewa kweli? Na kama wasipofuata hii hakuna wokovu. Wasipofuata hii hawawezi wakaokolewa. Nikasema haya ni ajabu. Hapa inabidi niipige hesabu. Lakini moyoni mwangu nilikuwa bado niko na moyo mgumu kumliko Farao. Ndani yangu nilikuwa nimesema nitajenga tu hekalu. Nitajenga tu hekalu, tena hekalu kubwa mno. Lakini nimekubali kuabudu peke yangu miaka yote mpaka na kufa, lakini nikihubiri tu hivi. Nisibadilishi injili. Nimekubali nikuwa naingia ibadani, nasafisha mahali pa ibada vizuri, napanga viti, nakaa mle ndani, nasoma maandiko vizuri. Nikishasoma maandiko naimba, napiga magoti na abudu. Kisha nikishamaliza ibada yangu basi nafunga kanisa, naenda nyumbani. Nitakuwa nakuja morning glory, nitakuwa nakuja ibada za kufunga peke yangu mpaka venye natoka duniani. Nikiwa hivyo naacha tu hilo kanisa, lakini peke yangu kama nahubiri bado nilichotumwa kutoka mbinguni kukihubiri, bila kuogopa mtu yoyote, bila kubadilisha. Kwa sababu nilijua nikibadilisha injili hii nimeua dunia nzima. Hamna wokovu kwa mwingine ila kwake yeye Kristo. Hakuna wokovu kwa mwingine ila kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ni kati ya mhubiri ambaye I will never change. I will never change. Nimekubali kuwapoteza washirika wote. Nimekubali kuhubiria mtu mmoja. I will never change the gospel I'm preaching. Hata yaje mateso ya aina gani, hata nikataliwe namna gani, imeandikwa dunia inapaswa kunichukia. I don't care. Nitahubiri hivi na watu watatubu, wataokoka, wenye mbinguni watafurahia na injili hii na neema hii, maana itawapa ukombozi wa roho zao. Wataisahau hukumu ya jehanamu, wataingia katika umilele wa mbinguni pasipo majuto na mateso. Kuna amani, kuna furaha na upole wa mioyo. Hautamwona jirani yako amesongesha mpaka wa shamba. Hutamwona mfugo wako ameingia kwa jirani akapewa sumu. Huko kuna utaratibu na utukufu, kuna rehema na neema, kuna mbingu mpya, nchi ya ahadi, kusiko na majuto, hamna magonjwa. Waambie wanaogonjeka, kuna ufalme usio na magonjwa, kuna Mungu asiye na wagonjwa katika ufalme wake. Maandiko yanasema, tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu wake. Haleluya! Mungu atakaa pamoja na viumbe vyake ndani ya Kristo wake, naye atatawala. Kuna jambo kubwa ambalo mwana wa Adamu alisema ambalo dunia haioni katika maandiko, ya kwamba mtamwona mwana wa Adamu akirudi katika utukufu wake na wa Baba. Katika utukufu wake na wa Baba. Inamaanisha mwana wa Adamu atarudi katika utukufu wake na wa Baba. Bora aseme katika utukufu wake. Ho rai bai ti bo sai kai ta.
Asanteni sana. Utukufu wake na wa Baba inamaanisha atakuwa ametukuzwa katika ule utukufu wa utawala wa ufalme wa Sayuni na utendakazi wa Baba. Atakuwa kama na utendakazi wa Baba. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Baba yu ndani yake na atakuwa ndani yake milele na milele. Naye atakuwa ni Baba katika Sayuni, Baba wa roho zetu. Haleluya! Baba wa roho zetu, huyo atakayekuwa Sayuni. Ndio maana akasema katika utukufu wa wangu na wa Baba, na maana yeye atakuwa ametukuzwa na kilicho ndani yake kitakuwa kimetukuzwa. La riba sai ta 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 ta. Hale mamasika atakuwa anatenda kazi mfano wa Baba. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiukusanya ulimwengu kwake. Kwa hiyo huyo Mungu hatoki, hawezi akatoka ndani ya Kristo. Atakaa ndani ya Kristo milele na milele na atakuwa ndiye Kristo. Amen, amen, amen. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.